Na ya mgambo ikilia fahamu fika kwamba kuna jambo, na kwa sasa jambo ni Dira ya Hope TV, mwana hivi punde kabisa kuzaliwa katika familia ya runinga ya Hope TV. Dira ya Hope TV kikiwa basi ni kipindi murwa kabisa cha taarifa za habari zilizogonga vichwa vya habari wiki nzima, taarifa toka kila pembe za taifa hili, bara la Afrika na hata ulimwenguni kote, kila siku ya Ijumaa saa 1 jioni. Usio na shaka mpenzi mtazamaji, kwani hiki kimepikwa kikapikika, chambelecho wahenga, ukiona vyaelea jua vimeundwa. Bila kupoteza muda wako mpenzi msikilizaji, shikamoo kwa wakubwa, wadogo wangu zangu marahaba. Karibu, jina langu ni Dickens Luvanda. Tupate yaliyomo. Karibu. Mama Samia Suluhu Hassan asubuhi ya leo ameapishwa rasmi kama rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania, hafla iliyotendeka katika Ikulu ya Rais Dar es Salaam siku mbili tu baada ya kifo chake John Pombe Magufuli. Suluhu ambaye amekuwa makamu wa rais wa Tanzania, aidha ametangaza kuwa mwili wake Magufuli utazikwa Jumatatu tarehe 25 ambayo ni wiki kesho nyumbani kwake Chato, huku taifa likiomboleza kwa siku 21. Aidha, Suluhu mwenye umri wa miaka 60 ambaye yuwatoka kisiwa cha Zanzibari anatarajiwa kumchagua makamu wake wa rais kutoka upande wa bara wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya taifa hilo jirani, na ameingia katika vitabu vya historia kama mwanamke wa kwanza kabisa kuwahi kuwa rais wa taifa hilo na wa pili Afrika ya Mashariki baada ya Sylvie Kinigi wa Burundi. Alice Diana yatufungulia jamvi la Dira na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma mida za saa 4:15 hivi asubuhi, na sasa atahudumu kama rais kwa kipindi cha miaka 4 unusu iliyosalia kwa mujibu wa katiba ya Tanzania.
Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu.
Suluhu mwenye umri wa miaka 60 ameandikisha historia ya kuwa rais wa kwanza wa kike nchini Tanzania na wa pili Afrika Mashariki baada ya Sylvie Kinigi ambaye alikuwa rais wa pekee mwanamke aliyeshika wadhifa wa rais Afrika Mashariki nchini Burundi kati ya Oktoba mwaka 1993 na Februari mwaka 1994. Muda mfupi baada ya kula kiapo, Rais Suluhu alikagua gwaride maalum aliloandaliwa na jeshi la Tanzania na kisha akalihutubia taifa la Tanzania, ambapo alisema kando na viapo vya hapo awali ambapo alisherekea, kiapo cha leo kimemjia wakati wa majonzi na wa kumwomboleza Rais John Pombe Magufuli.
Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi.
Suluhu amewaomba Watanzania kusahau tofauti zao na kuhakikishia kuwa atailinda katiba na kuisimamia. Aidha, rais huyo mpya wa Tanzania alitangaza ratiba ya mazishi ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Magufuli na kubaini kuwa mwili wake utazikwa Machi tarehe 25 nyumbani kwake Chato.
Tarehe 20, yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma.
Magufuli ameombolezwa na wengi barani Afrika, Wakenya wakimtaja kama kiongozi shupavu.
Ni pigo kubwa sana sisi kama Afrika, Ama sisi kama majirani za Tanzania kumpoteza Rais John Pombe Magufuli. Na okay, mi vile namtambua, mi namtambua kama alikuwa rais shupavu na alikuwa very straight to the point.
Amekuwa ni mtu muungwana. Mimi sijawahi ona kiongozi kama huyo, wala sijawahi sikia kulingana na umri yangu. Yani was the best of the best.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.
Asante sana Diana kwa taarifa hiyo kamilifu. Naam, Agnes Kavindu wa chama cha Wiper ndiye seneta mpya wa kaunti ya Machakos. Kavindu ameibuka mshindi wa chaguzi ndogo za useneta zilizofanyika hapo jana baada ya kupata kura 104,080. Mpinzani wake wa karibu Abanas Ngengele wa chama cha UDA aidha alipata kura 19,705, huku wanachama wa Wiper wakielezea furaha yao kwamba chama hicho bado kina usemi upande wa mashariki mwa taifa. Kavindu sasa anamrithi Boniface Kabaka aliyeaga dunia mwishoni mwa mwaka jana.
Agnes Kavindu Muthama, 104,352. Lily Nduku Mwanzia, 927. Abanas Mutunga Muthama Ngengele, 19,726. Sebastian Nzau Ndama, 131. Otto Edward Musembi Denge, 159. The county returning officer hereby declare that Agnes Kavindu M. Muthama of ID number 160 84 92 3 has been duly elected as senator for Machakos County.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imesisitiza kwamba chanjo ya AstraZeneca iliyowasili humu nchini wiki chache zilizopita ni salama kwa matumizi, hivyo basi kuwataka wananchi kutokuwa na hofu. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alifanya kikao na wanahabari Jumatano wiki hii alipokanusha madai kuwa serikali haijawapa wahudumu wa afya mafunzo kuhusu madhara ya chanjo hiyo. Mwanahabari wetu Doli Mwirigi ana taarifa hizi kwa ukamilifu.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kwa mara nyingine amesisitiza kwamba chanjo ya Oxford AstraZeneca ni salama kwa matumizi ya binadamu. Kagwe aidha ameondolewa Kenya hofu hasa baada ya baadhi ya mataifa ya bara Uropa kusitisha kwa muda utoaji wa chanjo hiyo kufuatia madai kwamba inasababisha mgando wa damu.
But when we come back to the second dose, there is no confusion in the scheme of things. So I want to urge that I know there is some impatience in rolling out, and I know there is some impatience in those who want to be vaccinated as quickly as possible, and that's our aim. But I think that we need to move at a pace that we can control. This is going to develop exponentially.
Hata hivyo, Kagwe amewasihi Wakenya kujitokeza ili kuchanjwa dhidi ya virusi hivyo, huku maafisa wa kliniki wakilalama kuwa wahudumu wa afya hawajapata mafunzo kuhusu chanjo hiyo.
As leadership, we have never been involved in this whole process. Sensitization has not taken place and training has not taken place. That is a fact. And that is why we have had this hesitancy that we are having. And so that is why we are saying that the ministry should, as a matter of priority, engage the leadership of the healthcare workers and also ensure that there is proper sensitization of healthcare workers.
Kufikia sasa takriban watu 20,000 wamechanjwa humo nchini dhidi ya virusi vya korona tangu kuwasili kwa chanjo ya Oxford AstraZeneca. Baadhi ya mataifa ya ng'ambo yametilia shaka usalama wa chanjo hiyo na kusitisha chanjo kwa ujumla. Mataifa haya yakijumuisha Ufaransa, Denmark, Norway, Bulgaria, Iceland na Thailand. Awali Jamhuri ya Ireland ilichukulia uamuzi huo kwa kuhofia hatari ya watu kuganda damu baada ya kupata chanjo hiyo nchini Norway. Wakati huo huo, afisa mkuu mtendaji wa idara ya utafiti wa sayansi katika shirika la afya duniani ameyataka mataifa kuendelea kutumia chanjo hiyo.
For the time being, recommend that countries continue vaccinating with AstraZeneca.
This does not necessarily mean these events are linked to vaccination, but it's routine practice to investigate them.
Haya yanajiri huku viwango vya maambukizi nchini vikiongezeka hata zaidi na kufikia asilimia 17.3 kulinganishwa na hapo awali. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba kabla ya kupata chanjo hiyo ni lazima anayeipata kufahamu madhara yanayotokana na chanjo hiyo.
So the vaccine works, and we know that the vaccine is safe. It does not have any severe side effects. That's not to say that there are no side effects. Like many other vaccines, this vaccine also has some side effects, but the side effects are much less of a problem compared to COVID-19.
I think it is good to get to know that the common side effects are common to other vaccines. These include the pain and swelling at the site of inoculation, and also fever. That fever will be just the whole body. And we have chills where people are feeling that it's cold, they cannot be able to understand if cold fever, cold fever. And then we have tiredness, and some of them will experience headache.
Shirika la dawa la Muungano wa Ulaya EMA lilisema awali kwamba hakuna ushahidi chanjo hiyo inasababisha kuganda kwa damu mwilini, likiongeza kuwa faida zinaendelea kuwa kubwa kuliko hatari zake. Licha ya shirika la Afrika duniani kujitokeza na kusema kwamba chanjo hiyo ni salama, hakikisho hilo limeonekana kutoziridhisha nchi nyingi. Huku baadhi ya wahudumu wa afya wakiendelea kupata chanjo ya homa ya virusi vya korona, yaani COVID-19, swali ibuka ni je, chanjo hiyo huenda ikapunguza makali ya virusi hivyo ama pengine huenda ikaathiri zaidi afya ya yule ambaye anapata chanjo hiyo? Dole Rigi, Dira ya Hope TV, Nairobi.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga anaendelea kupata afueni baada ya kuugua korona. Odinga Jumapili iliyopita aliweka video ilimuonesha akifanya tizi akiwa kwake nyumbani baada ya kutoka hospitalini. Video iliyokuwa na maelezo mafupi yaliyosema, "Nimefurahi kurudi nyumbani, nitakuwa nikijitenga hadi wakati kutapokuwa na taarifa nyingine." Hata hivyo, kuugua kwa Odinga kulisababisha baadhi ya viongozi wa ODM kupimwa ili kutambua hali yao ya korona, wakiongozwa na katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, mkurugenzi wa mawasiliano katika chama hicho Philip Etale akitangaza bayana kwamba alikuwa ameambukizwa pia. Hata hivyo, maafisa wa kliniki wamesisitiza kuwa hawajapata mafunzo yoyote, huku baadhi ya nchi zikisitisha matumizi ya chanjo hiyo. Maafisa wa ujasusi wanaendelea kuchunguzi kuhusu kifo chake naibu mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya kitaifa ya ardhi NLC Jennifer Wambua baada ya mwili wake kupatikana umetupwa katika msitu wa Ngong Jumamosi baada ya kuripotiwa kutoweka. Kufikia jana Alhamisi, uchunguzi ulibaini kuwa mwenda zake alinyongwa kwa mikono hadi kufa na kwamba alikuwa amepokea simu 58 zisizotambulika kwenye simu yake. Yamkini Wambua alikuwa shahidi katika kesi moja ya ufisadi. Patroba Ojwang anatuletea ripoti hii.
Juhudi za kutegua kitendawili cha kifo chake Jennifer Wambua, naibu mkurugenzi wa mawasiliano katika Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC, zinaendelea, maafisa wa DCI wakichakura chochote kile ili kupata ushahidi. Mwili wa Wambua ulipatikana umetupwa katika msitu wa Ngong Jumamosi tarehe 13 Machi mwaka huu baada ya mumewe kuripoti kwamba alikuwa ametoweka jana yake. Maafisa wa DCI walizuru eneo ambalo mwili wake ulipatikana kufuatia ripoti ya mchungaji mifugo eneo hilo. Ripoti zaarifu kuwa Jennifer alikuwa shahidi katika kesi moja ya ufisadi iliyohusisha jumla ya shilingi milioni 122 kutoka kwa wakala wa matangazo ya serikali, yaani Government Advertising Agency GAA. Jumamosi hiyo Jennifer alitarajiwa kukutana naye wakili wake Dan Maanzo kwa madhumuni ya kesi hiyo iliyo katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi, familia yake ikitaka haki itendeke. Kufikia sasa, ripoti ya mchunguzi wa serikali Daktari Johansen Oduor imedhihirisha kuwa kifo cha Jennifer kilitokana na kunyongwa. Patroba Ojwang nikiripotia Dira ya Hope TV.
Taarifa hiyo ya Patroba Ojwang yatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa na mengi zaidi yakiwemo kizungumkuti cha bei ya mafuta nchini.
Tangu mwishoni mwa mwaka jana, homa ya virusi vya korona yaani COVID-19 imeibuka kuwa tisho kubwa la kiafya. Maambukizi ya homa hii yameenea ulimwenguni kote, wala hakuna aliye salama. Serikali kupitia idara ya afya imeweka mikakati, miongoni mwao ikiwa uchunguzi wa homa ya korona miongoni mwa wasafiri katika mipaka yake yote kote nchini.
I'm very happy about the screenings that are going on in Tanzania and Kenya. I think it's very proactive that you're thinking about stopping it at the border so that it does not spread.
Inatisha kufikiri kukohoa tu kidogo kwa mazingira haya unaweza sababisha mlipuko wa homa hii usio na kifani. Ili kuzuia haya, serikali imeweka mikakati tosha kuhakikisha usalama wa Wakenya wote.
The facility has all the equipments you need from handling a basic patient up to ICU setting.
Hata hivyo, wewe pia unalo jukumu katika kusaidia kuzuia kuenea kwa maambukizi.
Citizen responsibility is the key to the success of this initiative and these measures. Let's all do what we have to do individually. And this is how we are going to defeat this disease.
It's just our general hygiene, okay? And that now means at workplaces, we should ensure that our work surfaces are clean.
Always ensure that nimefanya proper sanitation ya mikono. Every time na board matatu lazima ni sanitize mikono.
Sisi kama taifa tumepata kukumbana na changamoto nyingi na kali maishani, na kila wakati tumeibuka washindi. Hii homa ya COVID-19 hata kama inatisha, si tofauti nazo. Komesha korona. Zingatia maagizo kutoka Wizara ya Afya. Nawa mikono jinsi inavyostahili.
Naam, karibu tena. Kuongeza kwa bei ya bidhaa za petroli humu nchini na tume ya udhibiti kawi EPRA kumezua tumbo joto na lalama tele kutoka kwa Wakenya na hata baadhi ya viongozi. Vyama vya kisiasa vya ODM, ANC na hata chama cha kuangazia maslahi ya wafanyakazi cha COTU vyote viliounga mkono wa Kenya na kutaka serikali kumjali Mkenya wa kawaida na kupunguza bei ya mafuta mara moja. Hata hivyo, serikali ilijitokeza wazi kupitia msemaji wake Cyrus Oguna na kujitetea, huku Oguna akisema kwamba serikali haipaswi kukosolewa na Wakenya kwenye mtandao wa Twitter siku ya Jumanne. Wakenya bado hawaelewi ni kwa nini bei ya mafuta humu nchini yazidi kupanda hata wakati ambapo wanataabika kutokana na janga la korona. Mnamo Jumanne wiki hii alijipata pagumu msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna kuelezea wanahabari ni kwa nini bei ya mafuta yaongezwa maradufu bila kutilia maanani maslahi ya Mkenya mlalahoi.
Nia ya serikali hasa sio kugandamiza mwananchi wa kawaida. Nia ya serikali ni kuweza kufanya mwananchi wa kawaida aishi katika maisha mazuri. Bei ya mafuta imeongezeka kwa sababu mahitaji yamekuwa mengi. Hapo awali mwaka jana, kuanzia mwezi wa pili hadi mwezi wa tano hadi mwisho mwaka jana, ni kwamba mahitaji yalikuwa kidogo yamefifia kwa sababu ya janga la corona.
Tume ya kudhibiti kawi nchini EPRA iliongeza bei ya mafuta na bidhaa za petroli, jambo lililowakera sana Wakenya wakiwemo wanasiasa na chama cha wafanyikazi COTU.
Wanaongeza pesa na hakuna maendeleo wanatufanyia, hatuyaoni.
Sasa unajua mafuta ikipanda pia kila kitu inapanda.
EPRA iliongeza bei ya mafuta aina ya diesel kwa shilingi 5 na senti 75 kwa kila lita, bidhaa hiyo ikiuzwa kwa shilingi 107 na senti 66 kwa lita katika mji mkuu wa Nairobi. Bei ya petroli nayo ikiongezwa kwa shilingi 7 na senti 61 ili iuzwe kwa shilingi 122 na senti 81 Nairobi kwa kila lita. Nayo mafuta ya taa ambayo yatumiwa na asilimia kubwa ya Wakenya kupika kwa stovu na taa kama mwangaza katika vibatari iliongezwa kwa shilingi 5 na senti 41 ili iuzwe kwa shilingi 97 na senti 85 Nairobi kwa kila lita.
Kenya ni baadhi ya nchi ambazo zinatoa mafuta katika sehemu nyingine, wala sio Kenya peke yake. Nchi nyingi zinatoa mafuta kutoka maeneo za Ghuba la Uajemi, Middle East, Nigeria. Nyakati ambazo mahitaji yamepungua, bila shaka yote na bei pia itazidi fanya nini? Itashuka.
Kulingana na Oguna aliyeonekana kuitetea sana serikali kwa vyovyote vile, serikali yaongeza bei ya mafuta kutokana na kiwango cha juu cha mahitaji na usambazaji wa bidhaa hiyo, na wala sio kwa nia ya kumkandamiza Mkenya. Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho la utalii la Kenya Mohamed Hersi, bei ya mafuta ya Kenya ipo juu zaidi kulipiku taifa jirani la Ethiopia, ili hali nchi hiyo haina bandari kama Kenya. Hersi kupitia ujumbe alibaini kwamba Waethiopia hulipa chini ya shilingi 60 kununua lita moja ya petroli, huku Wakenya wakitoa shilingi 120 na zaidi kulipia kiasi sawia na hicho kwa bidhaa hiyo. Katika mataifa jirani ya Tanzania na Uganda, bei ya bidhaa za mafuta ipo chini ikilinganishwa na taifa hili, na usisahau kwamba Uganda huagiza bidhaa hiyo kupitia bandari ya Mombasa. Hata hivyo, Oguna alitupilia mbali hili na kuwataka Wakenya waache kabisa kulinganisha Kenya na mataifa jirani, kwani Kenya ni kama Ulaya ya Afrika Mashariki.
Mimi sijakuwa Tanzania wala sijaenda Uganda, sijui, lakini kile ambacho nitakueleza ni kwamba kila nchi ina njia yake ya kutengeneza ushuru zake. Utaangalia kitu kimoja tu ukashindwa kuona mambo mengi sana. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Kenya tusiangalie kule sana tukasahau nyumbani hapa. Wale unaoangalia wakija hapa wanashangaa, he, maana tuko Ulaya bwana.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV. Naibu wa Rais William Ruto ndiye wa hivi punde zaidi kuunga mkono pendekezo la wazee na baadhi ya viongozi katika kaunti ya Garissa kwamba mwanaye aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo marehemu Yusuf Haji, kijana Abdul Yusuf Haji, avae viatu vya babake na kuwa seneta mpya. Ruto alifanya kikao na baadhi ya MCA wa bunge la kaunti ya Garissa nyumbani kwake Karen, Nairobi, na kisha baadaye kukubaliana kumuunga mkono Abdul katika uchaguzi mdogo wa seneta kaunti hiyo unaotarajiwa Mei 18. Tayari viongozi kama vile gavana wa kaunti hiyo Ali Korane, mbunge wa Garissa mjini Aden Duale wamekwisha muunga mkono Abdul na kuwataka wakazi wote wa Garissa wampe kura zao ili kumrithi babake aliyeaga dunia Februari 15 mwaka huu.
Mabibi na mabwana, sisi tukiwa watu wa Garissa na mimi nikiwa gavana yenu, nataka kuwajulisha ya kwamba tumekubaliana kwa umoja ya kwamba candidate yetu ya Senate ya tarehe 18 Mei atakuwa Bwana Abdulkadir Muhammad Yusuf Haji ambaye atasimama kwa chama cha Jubilee. Ningependa watu wote wa kaunti hii, wazee, akina mama, ulama, vijana na kila mtu tuungane, tuone ya kwamba huyu kijana wetu amefaulu kwa hiyo kiti. Tutashirikiana pamoja, tumwombee Mzee Haji, tunamtakia mema Bwana Abdul. Tukiwa na umoja, nina hakika tutafaulu. Na washukuru, asanteni sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wiki hii imekuwa ya majonzi kwa wakazi wa wadi ya Muguga katika eneo gatuzi la Kiambu kufuatia kifo cha mwakilishi wao wa bunge la kaunti Elias Ngugi. Gavana wa Kiambu James Nyoro siku ya Jumanne alitangaza kifo chake Ngugi akiwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya chuo cha Kenyatta, huku akisema kwamba mwenda zake atakumbuka kwa juhudi zake za kutaka maendeleo katika kaunti kupitia miswada bungeni. Ngugi ambaye amezikwa Ijumaa hii shambani kwake Chira, eneo bunge la Kabete, alifariki dunia baada ya kuonyesha dalili za virusi vya korona. Hayo yakijiri, waziri wa fedha katika kaunti ya Mandera Ibrahim Baro naye ameaga dunia kutokana na virusi vya korona, kwa mujibu wa gavana wa Mandera Ali Roba. Roba amemwomboleza Baro na kuwataka wakazi kutilia maanani maagizo dhidi ya COVID-19.
Those of us who have worked with Mheshimiwa Thithia, I know who he is. I think the best was during the BBI discussion where he came out clearly without beating about the bush. He was a gallant soldier, as I have said, a great supporter of His Excellency the President, a great crusader for BBI, and much more importantly, a great supporter for Kiambu County and its endeavor. So we've lost a great soldier.
Naam, tupate kipumziko kifupi kisha tukirejea tutakuja na mengi kuhusu kutoka ulingo wa biashara na spoti. Usiondoke.
Dunia ni mali ya Bwana na vyote viijazavyo.
Nguruwe ni mali ya Bwana au?
Ni mali ya Bwana, ni mali.
Bata ni mali ya Bwana. We kula basi, acha mambo mengi.
Yesu ndiye njia.
Muislamu yoyote ambaye anamkataa Yesu, kwanza sisi tunamjua ni kafiri.
Bila huyu Yesu mtu aendi kwa Baba.
Ungana na walimu wa neno wanapochambua masuala tata katika Biblia wakiyalinganisha na vitabu vingine vya kidini.
Je, kuna ushahidi wowote Muhammad aliwahi ona Qur'ani? Na hii Qur'ani muliitoa wapi? Halo?
Piga simu moja kwa moja na pia uchangie kupitia SMS na Facebook.
Itawezekana kitabu cha Biblia ambayo mnakiamini kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ishindwe kumtabiri mtu ambaye ana wafuasi zaidi ya bilioni 100 duniani?
Je, Muhammad amekufa ama yuko hai?
Ungana nasi kila Jumamosi saa 2 hadi saa 4 ya usiku kwenye runinga uipendayo ya Hope TV.
Karibu tena. Tuzamie biashara ambapo wavuvi katika kaunti ya Lamu wiki hii walishiriki maandamano baharini ili kulalamikia uamuzi wa serikali ya Kenya kujiondoa katika kesi ya mpaka wa bahari kati ya taifa hili na lile la jirani la Somalia. Tangia mwaka wa 2014, Somalia imekuwa ikiitaka mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kutoa hukumu kuhusu ni taifa lipi haswa linamiliki eneo la bahari linalozozaniwa. ICJ ikitarajiwa kutoa hukumu yake Jumatatu ya Machi 24 mwaka huu. Hata hivyo, wavuvi Lamu wanatoa lalama kwamba ikiwa sehemu husika ya bahari itachukuliwa na Somalia, basi shughuli za uvuvi wanazotegemea kama kitega uchumi zitaathirika pakubwa zaidi na kuacha wachochole.
BMU in Lamu County on the upcoming Kenya-Somalia delimitation maritime case at The Hague and planned protest in Lamu town on Monday, 15th March 2021. Other than just the obvious economic consequences, we are concerned that our existing relationship with our Somalia in brothers may be fractured beyond repair.
Nafurahika sana kulingana na uamuzi wa Kenya, lakini tatizo letu ambalo niko kuwa hili jambo lilikuwa kutoka mwanzo, serikali yetu ya Kenya ishughulishe wavuvi, kwa sababu ishu zao wao wameangalia gas and oil peke yake. Lakini sasa kumbe huku chini mashinani kuna na wananchi wa Kenya ambao maisha yao yote yanapitia hapo katika hiyo area ambayo Kenya na Somalia wanazozana. Si tumeona raha au tumezidi kufurahika na bashasha ya kwa Kenya wamejitoa, lakini kwetu tunasisitiza, tunaomba katika nchi hizi mbili viongozi wa Somalia na Kenya wakae waweze kukubaliana au kuridhiana kwa ajili ya jamii zao, aidha wa Kenya au wa Somali.
It is not too late for the both countries, Somalia and Kenya, to explore other obvious channels, including IGAD, the African Union, or even our elders who have settled such differences for centuries.
Mwenyekiti wa bodi ya kuhifadhi nafaka nchini NCPB Mutai Ringo anasema kwamba juhudi kabambe zinaendelea ili kulilipa deni ambalo bodi hiyo yadaiwa na kampuni za utengenezaji mbolea pamoja na washirika wengine. NCPB yadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 7, huku Iringo akiahidi kwamba waziri wa kilimo Peter Munya yuwafahamu fika kuhusu deni hilo na wako mbioni kushughulikia. Ringo alizungumza wakati alipotembelea NCPB katika kaunti ya Nakuru alikokutana na wakulima wa mahindi walioisii bodi hiyo kuongezea kiwango cha nafaka wanayonunua kutoka kwa wakulima eneo hilo.
Majina naitwa Peter Chege Kiru. Jambo sisi wakulima tulikuwa tunaomba, kuna ile idadi tumepewa, usipitishe gunia 1000 ya kilo 90. Kigawa kwa kilo 50 ni gunia 1800. Kwa kawaida wakulima hatuwezi kuwa tunatoshana. Nimekubalika na Sirio kuleta gunia 1000. Je, 3000 nitapeleka wapi? Na ila hali inategemea Sirio.
Tuko na ndeni, na hii ndeni ilikuwa ya fertilizer ya 1980, I think about 5 years ago, na hii ndeni inashughulikiwa, tunajua vile italipwa. Yeah? The Minister for Agriculture and the Minister for Treasury, yeah? The CS Treasury and the bank They are working out a modality. In fact, we are supposed to be meeting any time to resolve it.
Na tuelekee viwanjani ambapo timu ya kitaifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars walilazimika kuabiri ndege na kurejea nyumbani baada ya mechi waliotarajia kumenyana na Harambee Stars ya Kenya kutupiliwa mbali hapo jana. Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la soka humu nchini FKF Nick Mwendwa, mechi hiyo ilitarajiwa kufanyika katika uga wa Nyayo Alhamisi ya jana, iliahirishwa baada ya ombi lake wasimamizi wa Tanzania kufuatia kifo chake Rais John Pombe Magufuli Jumatano ya wiki hii. Harambee Stars chini ya kocha Ghost Mulee tayari ilikuwa imecharaza Taifa Stars mabao 2-1 kwenye mechi ya kirafiki iliyoandaliwa Jumatatu wiki hii katika uga huo huo wa Nyayo, Nairobi, huku yakiwa matayarisho kabla ya mechi za kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka huu. Kenya sasa yatarajiwa kuchuana na Egypt na Togo tarehe 25 na 29 ambayo ni wiki kesho, huku Tanzania ikijitayarisha kumenyana na Equatorial Guinea na Libya tarehe hizo hizo. Klabu ya Manchester United ilicharaza AC Milan bao 1-0 kwenye mechi ya ligi ya Uropa iliyochezwa usiku wa jana. Pogba aliyekuwa amewekwa ubavuni au benchi alijumuishwa na wenzake uwanjani San Siro kule Italia wakati wa kipindi cha ufunga kazi kabla ya kuipa Man U ushindi wa kipekee. Nayo Arsenal ilicharazwa bao 1-0 na Olympiacos katika uga wa Emirates, ila wameweza kufuzu kwani awali walikuwa wana mabao mawili zaidi. Na kufikia hapo basi sina la ziada mpenzi msikilizaji, ila kukuaga kwa shukrani si haba. Asante sana kwa kujumuika nami katika Dira ya Hope TV hii leo tangu mwanzo hadi wakati huu tulipofikia ukingoni. Mola akustiri wewe pamoja na jamaa zako. Kwa heri, jina langu ni Dickens Luvanda. Alamsiki.